Wiper na Chama cha Mashinani vimeanza rasmi ushirikiano na chama cha Jubilee, huku NTV ikibaini kuwa ndiyo hatua ya kwanza ya vyama hivyo kujinasua kutoka kwa muungano wa NASA. Kwa mujibu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, uhusiano wa vyama tanzu vya NASA haupo tena na ni wakati wa kutafuta mwelekeo mpya. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Uhusiano huu mpya uliozatitiwa na utiaji saini katika makao makuu ya Jubilee unafungua ukurasa mpya katika ulingo wa siasa nchini. Wiper na Chama cha Mashinani ambavyo ni vyama tanzu vya muungano wa NASA ambao ulishiriki uchaguzi wa mwaka wa 2017 sasa vinatafuta kujipanga upya kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Wiper continues as a member party of NASA coalition because you can't belong to two coalitions at the same time. But I can tell Kenyans that we have absolutely no doubt in our mind as Wiper the direction we have taken.
Working together does not mean abandoning our ideals and abandoning our political parties. It means we are opening a new chapter in this country.
Kwa mujibu wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, uhusiano huu mpya ambao sasa unaitwa ushirikiano utakamilishwa kuwa muungano baada ya COVID-19.
We cannot hold our members to ransom, and we must be realistic. We are political leaders and we know where we want to go.
Hii ina maana kuwa vyama hivi Wiper na Chama cha Mashinani viko radhi muungano wa NASA uvunjwe, kwani kwa mujibu wa sheria zilizounda muungano huo, vyama vitatu vikijiondoa, muungano umesambaratika.
I can tell you for a fact that NASA summit has never sat since elections. And that tells you that we also need to be realistic in our assessment. If the summit cannot meet, then how shall we continue? And
Baadhi ya wandani wa vyama hivyo wameiarifu NTV kuwa mazungumzo yanaendelea kuwarai vinara wa Amani National Congress Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya kunaswa na Jubilee.
By the time you see us signing something, it means that there's been a lot of discussions in various places, some of them even outside this country.
Aidha, Kalonzo amesema pindi tishio la korona litakapoisha ataita wanachama wa chama cha Wiper ili wapate kukata kauli na kujiondoa katika muungano wa NASA. Kennedy Mureithi, NTV katika jumba la Jubilee.